Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi pia kumshukuru tena kutufikisha sehemu ambayo kwamba tulikiitarajia sana, tukiitamani sana kukutana na ndugu zetu wachake kwenye msikiti wa Miembeni. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Twawashukuru idara ya msikiti kwa kutukubalia siku kama ya leo na sisi kuzungumza na Waislamu wenzetu, ndugu zetu, mawili matatu yanayofungamana na maisha yetu ya kesho akhira. Ndugu zangu, kabla sijaingia katika mada nitakao kuizungumzia, napenda nitangulize mfano ili utupe muongozo katika maelezo tutakao kuyazungumzia. Leo katika maisha ya dunia, kila mmoja huandalia maandalizi ya kitu ambacho kwamba kitaweza kumpa amani katika kile atakachokukifanya. Anayesafirisha bidhaa mara nyingi utakuta anarekebisha kila document, waraka, stakabadhi, vyeti vinaotakikana na kile anachokisafirisha. Kama ni yeye mwenyewe anasafiri, anahakikisha. Kwa mfano, ulimwengu wa sasa huwezi kusafiri kwenda nchi jirani mpaka uwe na vyeti vya corona. Kwa hiyo anahakikisha, utasikia vipi bwana, kila kitu kamili, uko sawa? Mimi niko sawa. Litokee la kutokea tu, lakini kimaandalizi nimejiandalia vizuri. Anayetaka kupeleka mzigo mahala anakwambia vipi mzigo? Nishautengezea stakabadhi kila kitu. Saa ingine anakuongezea na cha juu, hata kulipia tayari ni wewe uende ukaupokee tu, hauna wasiwasi, hauna nini yoyote, ushafanyiwa upekuzi, ushachunguzwa, usha. Kwa hiyo uko salama hu mzigo katika hii safari. Anayetaka kufungua biashara mahala anahakikisha kwamba ile sehemu iko salama na biashara kama ile. Hata anataka kwenda tu na gari kutoka Wete mpaka Chake au mkoani, anahakikisha gari vipi, insurance iko sawa, na yeye mwenyewe leseni iko sawa. Kwambia vipi bwana, leo kuna traffic njiani tele. Mimi niko sawa sawa bwana, gari iko kila kitu. Yani usalama wake wa barabarani. Suala tujiulize sisi sote, ima twasafirisha au twasafiri sisi wenyewe. Hatuna budi na sisi wenyewe tutasafiri. Kwanza twasafirisha, kuna mizigo twaitanguliza, lakini si kwa sisi twaishi huku ile mizigo itabakia huko huko, mwishowe na sisi tutaifuata mizigo iliyopo. Sikiliza uzuri. Saa ingine waweza kuwa wewe una kakako anaishi Dubai, anaishi Ulaya, anaishi Amerika, anaishi Unguja, wewe unaishi Pemba, yeye anaishi Unguja. Yeye anakuletea tu ile mizigo, lakini yeye ana biashara zake kule, na wewe anakusaidia kukuletea, una biashara zako huku. Tutamwambia ni yeye tu ahakikishe ile bidhaa, yeye mwenyewe hata hana haja ya kuja Pemba, yeye anakuletea wewe tu Pemba. Lakini la, kuna biashara sisi ni lazima tuisafirishe, na baada ya kuisafirisha hatuna budi na sisi tutasafiri kwenda kuifuatia hiyo biashara. Kwa hiyo kwanza ni lazima tuhakikishe ile biashara yenyewe tunaoisafirisha iko sawa. Pili, wakati sisi na sisi hatuna budi tutasafiri kwenda kule kuifuatia ile biashara tulioisafirisha. Je, tunavyo vyeti vitakiwavyo? Tukifika hatutopata tabu? Ni biashara gani tunaoitanguliza? Ni matendo yetu.
Kila mmoja ana matendo anayatenda, yale ni biashara yako. Humpelekei kakako, humpelekei dadako, humpelekei mzee wako, humpelekei mke wako, wala mke hampelekei mume wake, wala mzazi hampelekei mtoto wake. Anajipelekea mwenyewe. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatuambia, man amila salihan fali nafsi. Unapofanya wema, unapofanya jema, ujue jema lile unajifanyia mwenyewe, unajitangulizia we mwenyewe. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kila mmoja ajitazame, wewe umepeleka nini? Bidhaa gani ulioipeleka, utaipenda hiyo? Leo unaweza kusafirisha chakula, wewe mwenyewe huwezi kukila. Mimi sipendi kamwe, nawapelekea wao tu, lakini mimi sili. Wewe unasafirisha doriani kila siku, lakini ukiambiwa hebu onja, mimi siliwezi. Kwa sababu lengo si kwa manufaa yako, si wewe ulitakao, wewe wawatakia wenzako. Lakini hapa Mungu anatuambia wewe unasafirisha bidhaa akhera, ujue hiyo bidhaa hiyo ni yako wewe. Tazama unajitangulizia bidhaa gani? Man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alaiha. Bidhaa ikiwa mbaya utaila mwenyewe, hakuna kusema mi sili hii, mi hii hainifai. Ulijichagulia. Kama ilikuwa hakufai usingeichagua, ungeiacha. Kwa hiyo kwanza ile bidhaa hakikisha inakufaa wewe, utaifurahikia, iko safi, iko sawa hiyo bidhaa. Pili, wenyewe sasa ujue haina budi bidhaa itafika kabla yako wewe, lakini na mimi na wewe ni lazima tutafika kwenda kuikuta ile bidhaa. Je, tunazo vibali sawa kamili ambavyo kwamba havitotupa shida huko safarini tukifika? Ni vibali gani? Ndiyo mada yangu ya leo. Anayesafiri hivi sasa kwenda nchi yoyote ya jirani tu, kwanza kibali cha korona. Siku hizi mwanzo hata pasipoti hufikii kwenye pasipoti kabla. Kitu cha kwanza, zamani ilikuwa kuna wanaita kadi ya chanjo, si ndio? Siku hizi hata wale wa chanjo hakuna tena. Shauri yako kuwa na malaria kwa haituhusu sisi. Sisi tunataka tujue tu korona huna. Kwa nini? Kwa sababu mwenye korona hafai kuingia huku kwetu. Huna korona, kuwa na maradhi yote ulionayo, kuwa mbadhirifu, kuwa mfisadi, kuwa mwivi, kuwa mlevi, kuwa mzinzi, hayatuhusu sisi. Bora korona huna. Sasa tutajuaje kuwa korona huna? Kuonesha kwamba umepimwa na wewe uko safi. Sasa na tukisafiri tujue utakuja fedheheka boda ikiwa huko safi. Mtume ambaye kwamba alikiitwa Abul Anbiya, Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam, alimwambia Mwenyezi Mungu maneno kama haya, wala tukhzuni yauma yub'athun, e Mola, usinifedheheshe siku ya watu wakiangaliwa vyeti, usinifedheheshe. Manake naogopa nsije kuja na cheti hapa chikichunguzwa, kumbe cheti chenyewe feki. Yauma la yanfa'u malun wala banun, si kwamba pasipoti yako, kitambulisho chako, pesa zako hazitofaa. Mwanzo hizo haziangaliwi. Kipi ya Rabbi kitakachoangaliwa? Illa man atallaha biqalbin salim, ila yule atakayekuja kwa Mola wake na ana cheti kilokuwa safi, original. Ni cheti gani? Moyo. Moyo wako Uwe salama. Ni nini makusudiwa ya moyo kuwa salama? Hujaenda hospitali ya moyo? Ndio makusudiwa? Moyo unapiga vizuri. Leo wanadamu tumekuwa tumeonekana tuna matatizo ya moyo, kila kitu kimewekwa vipima moyo. Simu yako unaotembea ile ile simu inakupima moyo kabisa, saa yako unaovaa inakupima moyo kabisa. Mara unaona saa inapiga alarm nini tena, ukiangalia inakutahadharisha, hebu jitulize kidogo, moyo unaenda mbio sana. Sikia bwana, subirini kidogo, nini? Mapigo ya moyo yanaenda. Huu moyo wangu bwana unanipa shida, moyo wangu umekuwa na matatizo. Sasa itabidi nikamuone nani? Daktari. Suala, huu moyo wa duniani wenye matatizo, ujue kuna nyoyo nyingi hazijawahi kwenda kwa daktari wa moyo, lakini ni gonjwa. Kuna nyoyo nyingi hazijawahi kukuweka chini ukajifikiria nitaweza kutembea, lakini ni gonjwa. Kuna nyoyo nyingi hujawahi kushtakia, mtu akakuuliza vipi wewe huna tatizo la moyo? Mimi moyo wangu unapiga kama saa mpya, lakini kumbe kwa Mungu hauna maana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhadithia kupitia Nabii Allah Ibrahim kwamba Nabii Allah Ibrahim anamuomba Mwenyezi Mungu, anaogopa asije akafedheheshwa siku ambayo kwamba watu watafedheheshwa. Fedheha yenyewe ni kuwa fedheha hiyo hata ukawa na watoto hawezi kusaidia kukuondoshea hiyo fedheha, hata ukiwa una mali, hata ukiwa una cheo haitoweza kukuondoshea fedheha hiyo. Ni cheti kimoja tu kitakuwezesha usifedheheke. Cheti gani? Illa man atallaha biqalbin salim, ila yule atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo wake umesalimika. Ndugu zangu, kuna kitu katika maisha ya mwanadamu chaitwa as-saada. Kwa fasiri fupi na finyo, furaha. Saada, furaha. Kwa lugha nyingine wanaita peace of mind. Yaani wewe mashallah, kuna watu wewe ukiwaona, kila ukimwona mashallah anatabasamu, ana mpaka umuulize vipi boss, siku hizi una kazi gani? Siku hizi ndo sina kazi kabisa. Mashallah, kila mtu akimuona anamuona mcheshi. Ili Mungu anataka kukuonesha sio mali analeta furaha. Kuna wenye mali lakini ukimuona watamani umuombe, bwana naweza kukupa shilingi 10,000 angalau nione meno yako. Saa zote kanuna hana furaha. Akiwa kazini hana furaha, akiwa nyumbani hana furaha. Huyu hana hela, kanunua na nini hii furaha? Mimi hela zote ninazo, mbona siipati hii furaha? Huwezi. Nishati tujue kwamba haswa sisi Waislamu kusema ni jambo rahisi, lakini kukubali na kusadikisha kwa matendo ndio jambo gumu sana. Lakini kusema rahisi sana. Si Muislamu. Kwa nini we Muislamu na una dhiki? Kwa nini we Muislamu na una kero? Kwa nini we Muislamu umekosa furaha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote atakaye kuwa yuko ameyapa maungo utajo wangu. Maana dhikr ni tamko pana zaidi. Dhikri si maana ya mtu haleti dhikri. Dhikri ni pana zaidi ya wewe kufasiri kuleta dhikri. Yani yoyote atakayekuwa yuko kinyume na jambo ambalo kwamba la kumweka karibu na mimi. Kwa mfano, Wewe una biashara yako umeshika na tasbih, astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, lakini akija mteja unamuongopea. Sasa wewe dhikri hiyo faida yake nini? Una tasbihi tunda kama kandili. Unajua kandili? Ile taa inawashwa zamani ilikuwa akiwa hakuna umeme, mnaitia mafuta alafu unawasha, si ita kandili. Au tunda kama boya, tasbihi unavuta. Lakini mteja akija unampiga kigongo, anakunyoshea shingo mwenyewe ni chinja. Uongo mtupu. Sasa kweli hii dhikri hii ndio ya Mungu? Hii ni dhikri ya Mungu? Au akiingia mwanamke dukani kwako hatoki salama, lazima mtongoze. Kisha una na dhikri wewe, kuwa na dhikri, kuwa na tasbihi mkononi na mswahafu machoni, sio dhikri? Kwa maana panufu ni kila tendo lako liwe laweza kufungamanishwa na nani? Allah, yani la kukumbusha Mungu. Muamala wowote unaofanya, matendo yoyote unayofanya yanakufungamanisha na Mungu. Hebu kuwa hivyo, kisha uwe huna furaha. Mi muongo. Lakini huwezi pata furaha ikiwa wewe wenda kinyume na mafundisho ya Mungu. Haiwezekani, wajidanganya tu. Wala haimaanishi kucheka ndio furaha. Saa ingine watu wajichekesha tu, lakini ukila naye kona akakuelezea wewe mwenyewe utashangaa, ha, basi mimi mwenzangu naona wewe bwana uko tuache ndugu yangu. Majumba yanaficha mambo mengi. Waswahili hukwambia ustaarabu huficha nini? Umaskini. Yani mtu kuvaa vaa vizuri anaficha ule umaskini. Kuna watu mashallah anavaa vizuri, lakini sikuwa anavaa kwamba anazo, lakini anavaa kwamba asijulikane. Hata Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? Yahsabuhumul jahilu aghniya, yule ambaye kwamba hajui hali yake unaweza kusema hu tajiri, lakini miskini ni vile mwenyewe anapenda kuvaa vizuri. Kama kuna matajiri ukaambiwa huyu ndio mwenye kiwanda fulani, huyu na mayeboyebo haya na mayeboyebo na hilo rikwama umeonalo anazunguka nalo, lakini huyu ana kiwanda na kimiliki. Kuna watu mabakhili hata kwa nafsi zao, hata kwa nafsi zao. Na ndio kaona ubakhili huu umetukanwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu akasema, waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi. Hatari. Sasa kuna kitu kinaitwa furaha. Furaha huwezi kuipata ila moyo wako uwe umejaa imani, moyo wako umejaa nuru ya Uislamu. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih. Wewe ukiwa umekunjukiwa kwamba kila jambo la Uislamu walipa ukweli, kila jambo la Kiislamu waliona ni la uhakika, hakuna mambo ya kujaribu jaribu katika Uislamu. Hivi ni kweli? Ni kweli, madamu Mungu amesema ni kweli. Waamiliana katika kuuza kwako kwa ukweli, wanunua kwa ukweli, wakopesha kwa ukweli, watoa kwa ukweli, wachukua kwa ukweli. Ukisema wasema kweli, ukinyamaza wanyamaza kwa ukweli. Lazima upate saada. Na hii saada, alama yake ya kwanza kuonesha wewe umepata saada ni kitu gani? Ni kupata ladha katika ibada. Naam, adhani.
Ni alama gani ya kuonesha kuwa wewe moyo wako umejaa imani, moyo wako umejaa nuru ya Uislamu? Ndugu zangu, wakati unapopewa chai, mkeo akakwambia nimeitia sukari, wewe ukamwambia sisikii ladha ya hii chai. Umepewa chapati, sisikii ladha ya chapati. Umepewa pilau, husikii ladha ya pilau. Umepewa kila upewacho wewe hukisikii testi yake. Litakalo kupelekea wewe katika fikra yako utasema ni nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mgonjwa. Labda mi mgonjwa. Mbona vyakula hivi vyote leo sivyo vile ninavyokula mimi? Mbona havina tena ladha ile ninayo ihisi mimi? Mimi ni mgonjwa. Kwa hiyo umejua tatizo la kuwa wewe huhisi testi ya kile chakula kuwa wewe ni mgonjwa, na kuwa wewe si mgonjwa ni kupata ladha ya kile unachokila. Manake siku utakaporudi ukaenda hospitali ukachomwa sindano, hata kama imetiwa maji ya kisima, ukirudi nyumbani, lakini ukipewa daktari hodari bwana kanipiga sindano moja tu bwana, angalia sasa hivi kila kitu mahala pake, nishakuwa kivipi mahala. Chai nasikia sasa ina sukari, wali nausikia sasa una test, sijui nini nasikia vizuri sasa. Sasa suala tujiulize mimi na wewe, je, sisi nyoyo zetu ni mzima, si gonjwa? Shekhe, zikiwa gonjwa huwa zina alama gani? Kukosa ladha katika ibada. Kukosa ladha katika ibada. Tuulize, tunaposwali twasikia ladha kuwa sisi tunaswali? Utajuaje kama hii swala ina ladha? Wakati umetiliwa wali, atilia kidogo tu nionje, mimi mwenyewe sijisikii kula, ukauona ule wali mtamu, utamwambia yule alokutilia nifanye nini? Niongezee. Sababu ya kuongezewa mtamu, umepata ladha sasa. Mimi sikujua kama kumbe nakuwa tamu sana, sijui kama ntamu hivi, hebu ongeza. Ushawahi wewe kusema mimi nataka kuswali, kwa nini? Hii swala kumbe ntamu. Lakini wewe wapo kwenye swala kwa bahati mbaya, manake tuite ni bahati mbaya, sio bahati nzuri. Bahati mbaya imamu tukarefusha, da, mbona leo hawa wamepanga kutuweka hivi? Shekhe vipi huyu shekhe wa Kenya leo naswalisha tu amalizi, hajui kuna na kufungua maduka sisi natuchelewesha hivi. Lakini unapo jamani, ni vipimo tumewekewa sisi ili tujipimie, kila mmoja ajipimie nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi. We mwenyewe usidanganywe mtu akakwambia we shekhe, ajipime mwenyewe, kipimo unacho mwenyewe. Wajua ulimwengu wa nje hakuna anayepimwa korona. Unakwenda mwenyewe kwenye kituo cha korona ukaambiwa, umeona, tia hii kwenye pua, ukiona imekuja imebadilika rangi lijiti, basi jua mzigo unao. Ukiona sawa, we mwenyewe janga. Si hivi sasa wanawake wakitaka kujipima mimba wana vidude wanajiwekea vidude vyenyewe urongo, hata ukijiwekea wewe mwanamume kitakupa alama. Tuko sasa, hata dini vipimo viko. Ushawahi kusikitika, swala ilikuwa tamu lakini fupi. Nini kaka, mbona walia? Umeibiwa viatu? Swala imekuwa fupi. Ushawahi? Ataonekana huyo leo miskini, mkewe sijui kamuudhi huko au kaibiwa dukani. Hivi ndo vipimo vya kujipimia. Ramadhani inaisha, huna raha nini, Ramadhani yaisha. Lakini utamsikia mtu siaba leo ngaa 29 bwana, twatoka mbali alhamdulillah, bado masaa tu kidogo. Jamani, nini Ramadhani nini nimejikaza. Yani yuwafurahikia kuwa Ramadhani inaisha. Subhanallah.
Unaposhika ule mswafu wazishika kabisa zile peji 10, sio kusoma juzu kila mbona leo mbona sendi niko mpaka sasa peji ya pili tu, nitafika ya ngapi? Ya 8, angalau niwe 8, nafikiri najua karibu ya ngapi? Ya 10, lakini naona niko ya pili tu. Ilikuwa atakao ukifika ya 8, la ilaha illallah, mbona mmemaliza haraka maneno haya? Ambao wewe poleni, unapokaa kwenye TV ukatazama ukaona baada dakika 3 tu mpira kuisha, refa engeza, nasikia wameenda draw, wa tena taka wende tena draw tena tena leo mpaka asubuhi. Kule ndo waambiwa wewe umepata ladha ya mpira, huchoki. Utamsikia kuna watu wanasema leo Super Sunday, kuna mpira wa kwanza, kuna na wa pili, kuna na watatu, imefuatana leo. Leo ndo raha leo. Ukisikia hakuna kutoka ndio leo. Ndatafuta pweza wangu nchenshe leo, ninywe supu tu nyumbani, au ni matunda yangu nkate niwe natafuna tu matunda. Kule kwetu kwambia hata kwenda kutafuta mongoka leo, nenda hapo kwenye mbuzi majani yao. Sasa kule ndio test. Vipi unavokaa kwenye TV ukakiangalia kile kipindi ukipendacho, unapokiangalia umeme ukapotea, utaanza hapo watu wa TANESCO, Mungu awape la kuwapa. Kwa lipi awape la kuwapa? Kwa kukosesha wewe kuangalia kipindi, atakupa wewe hilo alokupa wewe Mungu si dogo. Ungejua badala ya kusema alhamdulillah, nini mume wangu, alhamdulillah umeme umekatika, ngaa nitapata kushika tasbihi sasa nimtaje Mungu. Sasa utaanza kuwalani watu wa TANESCO. Umeona ufisadi wa nchi yetu? Umeona? Maana tuzimia tu umeme kila siku. Wewe umezimiwa, angalau ulikuwa wasoma Qur'ani huoni tena? Alikuwa na kipindi atizama. Kama alikuwa ayuwasoma Qur'ani umeme ukizima, si wacha nitakulala, nitasoma kesho. Qur'ani nitasoma kesho. Kipindi atakaa tu asubirie. Tena anafanya kufungua na madirisha, hebu sije kuwa ni hapa kwangu tu fuse imelepuka, kwingine umeme upo. Jamanini, ni sisi tusijidanganye. Na haya ndiyo mambo ambayo kwamba sisi twayataka, tumeyakosa. Hizi ndio mada ambazo ni muhimu kila mmoja ajipime, kwa sababu tuna safari mzito, tuna safari ngumu ya kwenda kupambana na Mungu. Tutakwenda kupambana na Mola wetu. Inna ila rabbika ruj'a, lazima turudi kwa Mola. Tutarudi vipi? Kwa nyoyo zikiwa safi. Nyoyo huwa safi kivipi? Kusafika na mambo ya kidunia yakaenea mambo ya kiakhira. Illa man atallaha biqalbin salim, moyo uliokuwa umesalimika. Moyo umesalimika na ugomvi, moyo umesalimika na chuki, moyo umesalimika na hasadi, moyo umesalimika na kijicho, moyo umesalimika na kila balaa. Leo tuulize, ni nyumba gani ambayo kwamba haina chuki? Ni nyumba gani haina ugomvi? Ni nyumba gani, ni familia gani hakuna kukatana? Wewe na mwenzako, jirani yako, huyu anaduka, huyu anaduka, unamwona hasidi, unaone vile yule akaja kaomba mfuko kwangu, jihasidi na ni husudu kweli. Salala, hawe nani atakaye kusalimika kwako wewe? Na mimi nimesema mara nyingi, ndugu zangu, wazee wangu, mwenye chuki na mtu anaumia yeye zaidi kuliko ile chuki alokufanyia mwenzako. Unajiumiza ile kuwa wewe kila ukimwona huna raha, kila ukimwona wakosa raha. Hilo sijui limekuja na shari gani leo. Audhu billahi minash shaitani rajim. Ila audhu billahi halimshiki. Lakini wewe ukakaa likupatalo seme wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aidikum, lilonipata si jirani kasababisha, ni mikono yangu, na Mungu amelitaka, nimrugilie Mungu. Basi hukumdhania mtu, kila umuonao wewe wamuonea raha, huna kinyongo na mtu, huna dhiki na mtu. Salamatu sadr, kifua chako kinakuwa safi. Leo maradhi mengi ya watu ni vinyongo, bal Ni dhana mbaya tu kudhaniana. Ni yule nini kaniona mimi sasa naenda Unguja tu, ashanihusudu. Uliambiwa wewe? Yani ni yeye anamdhania tu, si kweli kwamba ile dhana anaodhania ndiyo ilivyo. Na ajabu ni hini, yani sisi ni malaika kivipi? Wewe ukipatikana na mtihani wowote hasadi bwana, hasadi nyingi sana. Yani we Mungu hawezi kukutesa ila kwa hasadi. Huna baya ulolifanya kwa waja lolote, huna kosa ulomkosea Mola wako. Yani Mola kukuadhibu wewe mpaka apitie hasadi. Yani we malaika 100%. Sasa Mungu anataka kukuadhibu, njia ya kukuadhibu ni nini? Apitie hasadi. Subhanallah. Hasadi ni hivi, hasadi ni hivi. Kikombe kipya hujakitia hata maji, ukikiweka bwa hapo hapo pekua, lakini umekitia chai ya moto, pengine kilivyotengezwa hakikutengezwa kustahimili chai, si umekitia chai, lakini kikombe chiko juu ya godoro kwa kitanda hakilaliwi na yoyote, hakijajaliwa, umekiona na kunguni. Lakini kitanda chalaliwa na watu, mara huyu mara huyu. Sema hasadi, unaona vitanda pia vina kunguni. Sasa walikuwa wataka kitanda kitoe nini? Ndege. Umetoka msikiti, umeingia msikitini kutawadha, ukiingia tu kwenye tiles umeteleza. Niambia umeteleza kwenye zulia hapo. Tiles si mahala pake. Lakini ukiingia kwenye zulia kama hivi, umeteleza hapo. Niulize shekhe, mtu kuteleza kwenye zulia vipi? Lakini shekhe, naanguka msikitini bwana, ndio naanza kuingia tu nikateleza. Nikikuuliza kwenye tiles, kwenye zulia? Kwenye tiles. Sasa ulikuwa unataka kufanya nini wewe kwenye tiles? Si mahala pake? Sasa sisi mahala ambako hapana hasadi ndo twajipa hasadi. Yaani twasingizia singizia, badala kusema ni dhambi zangu, ni zile dhana mbaya zangu, ni kule kijicho changu cha kuonea wenzangu, ndio Mungu akanilipa haya. Jirani alokuja, jirani si mzuri bwana, kwanza aje yeye. Ha. Yaani Mungu hawezi kukutesa wewe, huna dhambi ya kuteswa mpaka upitie kwa nani? Kwa jirani ndo Mungu ajalie kukutesa kwako, kwa sababu wewe una mema mengi, lakini Mungu atakupa mtihani kupitia jirani. Jipekue mwanzo, huna dhambi, husengenyi, husemi uongo, hutazami ya sofa, huyazungumzi ya sofa. Umejikuta shekhe, mimi nikwambie, mazungumzo yangu swala ya Mtume, kutazama kwangu msahafu, kusikilizia kwangu Qur'ani, kulala kwangu kwa sunna, kula kwangu kwa sunna, simzungumzi mtu, simsengenyi mtu, sisikilizi mabaya ya mtu. Hapo ndo njoo niulize. Lakini mtu wa kwanza tu ukimuuliza, vipi wewe vipindi vyako angalia sera ya Mtume? Kuna kile cha Kituruki. Sasa wewe uangalie watu wabaya, kisha wewe uote ndoto njema. Mimi na mandoto mabaya mabaya. Sasa wewe unataka uangalie vipindi vya Kituruki kisha umuote Mtume? Yaani Mtume hana maana basi. Wewe uangaliao ni watu hamsujudii Mungu, kisha atakaondoka muote Mtume. Hey, jamanini, hebu tuwe ni wa kweli. Uangalie sinema zetu za Kiafrika, wanawake watembea uchi, kisha seme mimi nikilala bwana sijawahi muota Sayyidina Abubakar. Kwani wewe kabla ya kulala ulikisoma sera yake? Una mandoto mabaya mabaya, mandoto mabaya mabaya, we moyoni mwako kumeishi mabaya, kumejaa mabaya, lazima utaota mabaya. Hebu na kujai upendo, kujae kusamehe, kujae kusaidia, kujae dhana njema, uangalie utaota mazuri. Lakini kila mabaya yako kwenye roho yako, lazima utaota mabaya, lazima utaota hili, uote hili, uote hili, uote hili. Basi bado hujaota, wewe endelea tu kujaza mabaya katika roho yako. Manake kila ukiota baya, si wasema ni yule fulani ndo ameanza kuleta ndoto, ameanza kuleta mabaya haya. Kumalizia jamanini, kuna umuhimu kuwa na roho safi, roho isokuwa na chuki, roho isopendelea mabaya mwenzako. Hata kama unajua huyu ananipendelea mabaya, usimpendelee mabaya kabisa.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliulizwa, sikilize, si shekhe, aliulizwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ayu nnasi afdal, nataka kumjua yule mtu bora ni yupi, anayeswalisha misikitini, anayetoa madarasa, anayesafiri nchini na nchini kwenda kuelimisha watu, anayejenga misikiti, anayejenga madrasa, anayejenga nyumba za mayatima, anaye ni yupi? Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, kullu makhmumil qalbi saduqul lisani, kila yule ambaye kwamba ni makhmumul qalbi. Neno hili la Kiarabu, lakini Waarabu wenyewe hawakulifahamu. Masahaba akamwambia saduqul lisan, yani ulimi wake ni wa kweli, twamjua huyu mtu mwenye ulimi wa kweli, twamjua kwamba kila akizungumza anazungumzia ukweli, lakini ni yupi huyo makhmumul qalbi unayemkusudia yeye wewe, maana yake ni nini? Mtume swalla sallam akamwambia huwa taqi, ni yule anayemwogopa Mungu, annaqi, msafi, yani roho yake safi. Si roho yake safi kwamba akiona na ukija, bwana vipi bwana, kama nikukosea nisamehe, ah bwana mimi sina kitu na wewe kabisa, akiondoka ungejua wewe. Hawi hivyo. Kuna watu ukimuuliza kwamba bwana, kama nimekukosea, sisi ndio binadamu, tunafanya biashara pamoja hapa, ndio majirani, kama ninakosa lolote naomba nisamehe. Jirani, mimi wakuambia wewe, wewe malaika wewe bwana, wewe wamkosea mtu, kiondoka utaona pambana kiama, ngoja tu. Ha, wewe siye huyu. Sikia Mtume asemaje? Annaqi, safi, hana uso, nyuso mbili, akikuona na kuona kwa uso huu, ukiondoka na uso mwingine anakutazama. La ithma fihi, hana madhambi ya nyoyo. La baghya fihi, hana kiburi cha moyo. Wala ghilla, hana chuki. Wala hasada, wala hamhusudu mtu, hamchukii mtu, hachukii jambo la mtu kabisa. Yeye achukia maasia basi. Hata wewe ukifanya maasia hakuchukii wewe, anachukia yale maasia. Daktari akimwona mgonjwa hamchukii mgonjwa, anachukia ule ugonjwa, kwa sababu tatizo si mimi, tatizo ni yale maradhi. Mimi sina tatizo, tatizo ni yale maradhi nilonayo, si ndio? Sasa kama wewe daktari, huwa kawaida yako hunichukii mimi, unachukia yale maradhi nilokuwa nayo mimi. Na kadhalika, yule anayetenda mabaya usimchukie yeye, chukia mabaya yake, chukia ule ukorofi wake, lakini yeye usimchukie, kwa sababu kosa si yeye, kosa ni yale makosa. Hata yule asokuwa Muislamu usimchukie yeye, chukia ule ukafiri wake. Ule ukafiri wake ndio tatizo. Lakini utakuta mtu, mi silipendi hili, sitaki hata kuliona. Kwa nini? Basi tu silipendi, kafiri kubwa. La, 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 la. Sema mi sipendi matendo yake, ama yeye mi sina tatizo na yeye. Leo akibadilika, mimi na yeye hatuna tatizo. Lakini mwambie ndugu yako, mi sikupendi wewe haswa, mimi wewe sitaki hata kukuona. Leo akibadilika, utamwangalia? Una uso wa kumuona? Mwambie ndugu yangu, unanichukiza mambo unayoyafanya. Kwa hayo mambo unayoyafanya sifurahi kukuona kwa hayo mambo, si wewe, kwa ajili ya nini? Ya mambo. Lakini wallahi Waislamu wengi twachukiana sisi kwa sisi, kama sisi kwa sisi. Simpendi yeye tu, hata hili jina mmekuwa nalichukia. Lao ingekuwa hili jina si la Mtume, basi mimi naona jina hili singelitaja maisha yangu. La haula wala quwwata illa billah. Yaani kuna watu wanafika kuchukia mpaka akasema wallahi lau jina lako lingekuwa ni si jina la Mtume au haliko kwenye Qur'ani, mimi naona maisha yangu singelitaja hilo jina lako. Lakini nataja Muhammad kwamba ndiye mtume wangu, lakini umenichukiza mpaka hilo jina mmelichukia. La, haifai. Chukia matendo, usimchukie anayetenda. Chukia magonjwa, usimchukie mgonjwa. Chukia ukafiri, usimchukie kafiri. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa ni mtu gani mbora, jawabu amelitoa. Mimi na wewe tujiangalie, je, sisi ni wabora au si wabora? Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wabora.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Mwenyezi Mungu atupe kupendana, atupe kusaidiana, atupe kunasihiana, atupe kushikana, atuondoshee hasadi, atuondoshee uchawi, atuondoshee balaa, atuondoshee maradhi, kila jambo la kutuweka karibu na dini Mwenyezi Mungu atuweke karibu nalo. Kila jambo la kutuweka karibu na Mola wetu Mwenyezi Mungu atuweke karibu nalo, na kila jambo la kutuweka mbali na Mola wetu Mwenyezi Mungu atuweke mbali nalo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni waombe radhi baada ya kuswali mtaniruhusu kwa sababu nataka kukimbilia airport. Ningependa kusalimiana na watu wengi, lakini baada ya kuswali mtaniruhusu, mimi nataka kuwahi kukimbilia airport. Inshallah tutakuja kuonana tena siku nyingine kwa makini inshallah. Shukran.